Basi mimi kwanza nataka nimuite naibu wangu Deputy President Bwana Riggy G awasalimie.
Aya, Kiagogo, hamjambo? Hamjambo tena. Andũ a Kiagogo mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra-inĩ Mwathani agocwo. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩ mwakena nĩ kuona mũtongoria witũ? Nĩ mwakena? Mheshimiwa Rais, tulikuwa hapa pande ya Central tukalilia hao waungwana wa Kirinyaga watupatie nafasi ya uongozi, wakatupatia kura na maombi, tukakuwa viongozi katika Jamhuri ya Kenya, na nĩ twakenire mũno nĩguo handũ ha njamba ĩno naniĩ na timu itũ kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri kufika hapa kwa mambo hii masomo ya hao watoto wetu, na vile umesema watoto wamepungua hapa Rais, hata kama wanasema iko school fees, iko sababu ingine. Vijana wetu walikuwa wamepotelea kwa ile pombe baya, kweli ama uongo? Imepungua ama bado pungua? Na tangu pombe ipungue hapa, vijana wetu sasa ni wasafi na wamerudi kwa maboma yao. Na hapo mbeleni tulikuwa na vijana wameoa wasichana wazuri, msichana amelala juu ya kitanda, ile mjinga kijana amelala chini ya kitanda. Ni ujinga si ujinga? Ni ũrimũ kati ũrimũ? Lakini sasa tumekuwa wasafi, tumerudi kwa kazi, na kwa hivi project itatusaidia katika area hii. Rais, katika ile kazi ulinipatia mambo ya kahawa, mimi unajua ni mtu ya ground. Nilipitia hapa Kagumo nikakuta kilio kubwa sana ya kwamba watu ya Mutira Farmers ni nyinyi walikuwa wamechunga kahawa yao, wamepeleka factory, imeuzwa pesa nzuri, lakini siku ya malipo imekatwa. Wale officials walikuwa wamechukua madeni bila kuambia hawa, na ndio rais nikaagiza kuwe na uchaguzi, wakafukuzwa, wameweka watu wapya ambayo watasimamia Mutira Farmers Cooperative Society kwa ile njia ambayo inafaa. Na pia niambie watu ya Mutira Farmers, huyu rais wetu akituongoza ameweka shilingi bilioni 7 ya kulipa ile madeni ambaye wakulima ya kahawa walikuwa naye. Na mimi nataka niulize hao officials wapya wa Mutira Farmers, musikuje kuchukua madeni ingine bila kuita wakulima kwa special general meeting, mkubaliane ya kwamba kuna pesa itachukuliwa. Niguo andũ aitũ nĩ twaiguithania ũguo nĩguo mũkwenda? Nĩ mwakena nĩ mũtongoria ũgũka gũkũ? Nĩ mwakena okage kaingĩ eh? Twauga tũmũrehe gũkũ gĩcagi aikare na inyuĩ amenye ũrĩa mũikara. Koguo nani nĩndakena mũno mũno mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana.
Amesema wale ambao wanasimamia mambo ya kahawa, sasa hakuna haja ya kwenda kukopa pesa kwa bank mahali mnalipa 20%, 25%. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 3. Mnaweza kwenda kuchukua pesa kutoka Cherry Fund ambaye mtalipishwa interest 3%. Wachana na 20%. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nikuulize wewe, hata kama hujui hesabu, 3% na 20% huwezi kujua iko tofauti? Si iko tofauti kubwa? Iko haja ya mtu kwenda kwa 20% kama iko 3%? So please, wale management ya cooperative kama ni hii ya Kirinyaga ama ile ingine yote ya Kenya, tumesema kama serikali, there is now no reason for any cooperative to go to borrow money, expensive money from banks and other financial institutions. We now have money in the Cherry Fund that is available at 3% for our farmers so that we can avoid farmers getting into debts.